Karibu sana kwenye Clouds Digital, sehemu ambayo tunakutana na stori zote kubwa mjini hapa, unazipata kwa vyovyote vile. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kufollow mitandao yetu ya kijamii na usiache kusubscribe YouTube channel yetu, tunatumia Cloudsmedia. Sasa leo kwenye Leo Tena bwana, tulikuwa tuna ugeni wa baba askofu anaitwa William Mwamalanga. Wakati yupo kwenye kipindi, mambo yakaanza kuwa mambo kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kusema ndoa ya MC Pilipili ni batili.
Ilikuwa sio mahali pa yeye kusema maneno, maana alikuwa anakinzana.
Okay.
Yule mchungaji aliyekuwa anamuongoza muongozo wa maadili ya ndoa alikuwa anayakataa na kuyasema ya kwake.
Okay. Hapo ndo tatizo likaa.
Hapo ndio tatizo likaja. Na ndio maana unaona kwamba watu wengi wamepiga kelele. Kumbe watu wengi wanajua maadili ya ndoa.
Okay.
Hii imetupa picha kwamba Watanzania wengi na wengi tangu jana, taarifa kama hizi zimekuwa kila mahali, si wadogo si wakubwa, lakini wanasema pia hawa viongozi maaskofu wanafanya nini?
Okay. Yeah.
Hawa viongozi wa dini wanafanyaje? Mbona imeonekana kama tunakwenda mahala ambapo sio petu?
Okay. Hiki kiapo ni makanisa yote kipo hivyo?
Ni makanisa yote. Unapozungumza kwamba utamtunza mwanamke, uko tayari, na mchungaji anakuapisha, anasema uko tayari kumlinda huyu, kumpenda huyu mke kwenye tabu na kwenye raha. Na lazima mseme ndio, niko tayari. Maana akipata magonjwa kesho, niko tayari kumsaidia.
Nakupokea uwe mke wangu
Katika nyakati za baraka
katika nyakati za baraka,
na katika nyakati za shida,
katika nyakati za baraka zaidi,
katika nyakati za ugonjwa,
katika nyakati za uzima,
katika nyakati za matatizo,
katika nyakati za furaha.
nitakulinda, nitakupenda, nitaambatana nawe peke yako.
Nitakulinda, nitakupenda, nitaambatana nawe peke yako.
Ule mwongozo ni wa kimungu, kwa sababu Mungu anataka kila siku tumtambue.
Okay.
Kwenye tabu tumtambue yupo, kwenye raha tumtambue yupo.
Ndio.
Huwezi ukasema kwa sababu mimi leo ni tajiri na kula na saza, useme Mungu yupo. Mungu yupo kwenye tabu. Maana yake ya lugha ile, ya tamko ile, ni kwamba Mungu yupo hata kwenye nini? Kwenye tabu. Na kwamba usifanye sasa kwenye kukataa yale yaliyotokea, maana yake anaweza kuwafanya vijana wengi wasioe, wanaanza, unaona kuna shida kwamba kuna maneno haya nikisema nitampenda katika tabu na raha, maana yake utawafanya wasichana wengi wasiolewe pia.
Na shida hapo. Ndio.
Watu watakataa kwamba kuna mimi nitakataa kwenye raha, kesho akiumwa je?
Okay, ndo shida imeanza.
Kesho akiumwa unasemaje sio tabu? Kwa hiyo tunachoonya ndio kitu ambacho tumeitwa. Biblia inasema nimekutoa, nimekuinua kwenda kuonya, kukemea. Na ndio maana niko hapa kukemea maadili mabovu. Haya ni maadili ya kiburi, kwamba mtu unafika mahali unaanza kumlinganisha wewe na Mungu. Ni kwa sababu ya malezi mabaya tu.
Na hii sentensi ya kwamba ndoa ya MC Pilipili ni batili ni sentensi au ni kauli kutoka kwako kama askofu au ni ya taasisi?
Ubatili wake sio ubatili wa taasisi, kwamba ubatili wake hata yeye.
Okay.
Unaposema kitu batili, maana ni kwenda kitu ambacho umekwenda kinyume ni batili.
Ndio.
Kwanza tunamsaidia kwamba haya sio maadili ya Ukristo, ni kiburi. Kwa nini umefanya kiburi? Mchungaji anasema anatoa kiapo hiki, wewe unakwenda kwenda kinyume nacho. Ndio maana unasema angekuwepo, angeitwa na rais kwamba leo Pilipili tumekuteua kuwa mkuu wa mkoa, alafu anakuapisha, alafu seme mimi sitaki. Angekufukuza pale pale, angekufukuza pale pale, ondoka ondoka, wewe sio ni kutu. Kwa sababu kama unaweza kutii kwenye mambo ya dunia, hebu mbele za Mungu tuwe watii sana. Kila anayeshuka hupandishwa na kila anayejipandisha hushushwa. Kwa hiyo ndio maana huyu kijana, ama ni kwa sababu mchungaji alitakiwa afanye nini baada ya kuona wanapishana kwenye maneno yale, kwamba kwenye ibada hii hatuko pamoja, huyu namwapisha hivi, yeye anajiapisha mwenyewe. Angemwita pembeni, akamfundishe kama alikuwa hajamfundisha kwamba hii ina maana hii inayosema mimi sasa. Angemweleza maana yake Ina lengo hili, haina lengo baya. We mwanadamu hutakwepa kuumwa. Na katika shida pia ukimtambua Mungu basi wewe ndio ucha Mungu huo. Huwezi ukasema namcha Mungu kwa sababu mimi nakuwa hivi. Kesho wangapi walishuka bwana? Si macho yetu, msio mnasahau, waambieni tu ukweli. Na nyumba za ibada sio mahali pa kwenda kufanya mizaha, sio mahali penye kufanya kiburi. Nyumba ya ibada, kama hata ukiwa milionea huko duniani, kwenye mbele za Mungu nyenyekea. Jua kabisa fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Yeye ndiye atupaye kila kitu. Anakuamsha asubuhi, anatuamsha. Ndio maana tusema Mungu akipenda. Kwa hiyo hiki kiburi kisiendelee ndani ya nchi. Tunakikataa. Tunataka unyenyekevu ndani ya taifa hili, ili tuwe na ndoa salama nzuri ambazo ni kioo kwa jamii.
Kuna huu utaratibu ambao umekuwa kama utamaduni siku hizi kwa vijana wengi kuingia kwenye ndoa wakati tayari mwanamke ni mjamzito, na inafungishwa ndoa. Unaona kabisa, jamani, ndoa hii mbona kama mimba ya miezi mingapi?
Wakati mwingine ni kukosekana kwa maadili tu haya haya, kwamba mtu anakwenda pale wakati alishakuwa mjamzito, na imetokea hata yule mume baada wamekaa miezi miwili mwanamke anajifungua, alafu mume anamkataa mtoto, anasema bana, huyu sio mtoto wangu. Mimi wakati tunakuja kufunga sikujua kumna mimba. Sasa kuna vitu vya namna. Lakini kwa nini inatokea? Inatokea kwa sababu pia vijana wengi hamtaki kukaa na wazazi wenu. Na wazazi kuwataka kuwalea. Ni maadili hayo hayo. Haiwezekani mtu anakuja kufunga ndoa mara moja kwa mara ya kwanza kanisani, akawa unasema nafunga ndoa wakati mtu huyu alishajifungisha ndoa siku nyingi. Ndio maana katika kanisa kunakuwa na kubariki ndoa. Wanakuja, wanakwenda kwa mchungaji. Mchungaji, sisi tumetenda dhambi. Tumekuwa tukiishi mimi na mwanamke huyu bila kuja kufunga ndoa. Kwa hiyo nakuja mbele zako, naomba sasa unisamehe. Kwa hiyo ndoa hii inabarikiwa kwa sababu mtu huyu ametubu. Na ndio maana tunamwambia sasa wale wamefunga ndoa, wameishi, wameshakuwa mke na mume, ndoa yao imekuwa, lakini kasoro zao zile lazima warudi kwa Mungu, waseme Mungu tumekosa. Tumekosa, hatukutenda haki.